Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Wednesday popote mulipo, karibu ni wapashe. Tangia Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo na muungano mzima wa kikosi cha Linda Mwananchi kilipoandaa mkutano mkubwa sana upande wa Kisumu, William Ruto, Oburu Odinga na Gladys Wanga hawajawahi pata amani. Kumbuka kwamba kikosi hichi cha Linda Ground ambacho kinaongozwa na Oburu Odinga kilikuwa kimetisha sana Sifuna na kikosi chake kwamba wasikanyage Kisumu, eti wakikanyaga Kisumu watapigwa. Tangia Sifuna waandae mkutano mkubwa upande wa Kisumu ambao ulikuwa successful, team Linda Ground ya kina Oburu Odinga, Gladys Wanga ilikosa ajenda, walifungwa midomo kabisa na Sifuna. Sasa kulingana na taarifa ambazo ninapokea, ninaambiwa kwamba tangia Sifuna andae mkutano upande wa Kisumu na ukakuwa successful, Oburu hawajawahi pata amani. Wanataka kumhakikishia Rais William Ruto kwamba ni wao wana control Kisumu na Luo Nyanza, kitu ambacho William Ruto amekosa kuamini kwa sababu Sifuna waliandaa mkutano mkubwa upande wa Kisumu. Sasa Oburu Odinga anataka kumhakikishia William Ruto kwamba na wao wako na ushawishi upande wa Kisumu. Sasa kikosi cha Linda Ground cha Oburu, Gladys Wanga, Peter Kaluma, Junet Mohamed na akina Simba Arati wameandaa mkutano wa Linda Ground upande wa Kisumu tarehe 31 mwezi huu wa Mei ili kujaribu kufunika ule mkutano ambao Sifuna waliandaa Kisumu. Kuna kitu ambacho naomba niweze kukuambia. Kumbuka kwamba Sifuna walipanga mkutano upande wa Homa Bay tarehe 31 Mei. Sifuna na kikosi chake cha Linda Mwananchi watakuwa Homa Bay tarehe 31. Sasa Oburu, Gladys Wanga wakaona kwamba Sifuna akiingia Homa Bay na ule mkutano tena Homa Bay ukuwe successful, they will be the talk of town for the next 2 weeks. Ili to divert, for them to divert the attention from Homa Bay Sifuna rally, they too Linda Ground have organized a rally in Kisumu on 31st May. Agenda ni mbili kwa huu mkutano ambao Oburu, Gladys Wanga na kikosi cha Linda Ground wako nayo tarehe 31 Mei. Agenda ya kwanza, they want to divert Kenyans' attention from Sifuna's meeting in Homa Bay, Gladys Wanga's bedroom. Number two, they want to counter Sifuna, Orengo, Babu Owino growing influence in Kisumu. Kindly, ladies and gentlemen, I'm humbly requesting you that you subscribe. If you subscribe and turn on the notification bell, you automatically be our member. Ukilike video mpenzi, ukisubscribe, uturn on notification bell mtazamaji wangu, alafu uweze kulike video, automatically unakubali kazi ambayo ninaifanya. Tafadhali ninaomba support yako. Karibu tusonge mbele.
Unajua, Linda Ground yake Oburu Odinga, they want to compete with Sifuna. Hawajui sababu ambayo imefanya wananchi wamempenda Sifuna, Babu Owino na James Orengo. They too, they want to compete with Sifuna. According to my sources from Kisumu ground, wananchi wameanza kulipwa na kupewa tisheti na kofia za ODM ili kufika kwenye mkutano wa Linda Ground wake Oburu Odinga, Gladys Wanga tarehe 31. Na wao wanataka kuhakikishia William Ruto kwamba na wao wako na wafuasi upande wa Kisumu. Wanataka kuhakikishia William Ruto kwamba asije akaogopa, they control Kisumu. Without knowing, wale wananchi ambao walienda kwenye mkutano wa Edwin Sifuna upande wa Kisumu, Gladys Wanga, James Orengo, Babu Owino na kikosi kizima cha Linda Mwananchi hawakulipwa. Walijitokeza kwa hiari yao, walijitokeza kwa upendo, kutokana na kwamba kikosi cha Linda Mwananchi chake Sifuna wanatetea wananchi. You know the reason as to why Sifuna's agenda, it rhymes with the agenda of mwananchi, it is because Sifuna anazungumza mambo ambayo yanaguza mwananchi. Upande wa Sifuna wanataka gharama ya maisha iteremshwe, wanataka bei ya mafuta ishuke, wanataka vijana wapate kazi, wanataka wale ambao walihusika kuwateka nyara na kuwaua wananchi kuanzia 2022 hatua zichukuliwe. Lakini Linda Ground yake Oburu Odinga, wao wamesema kwamba they want power without knowing that gharama ya maisha ina affect mwananchi, inapaswa kuteremshwa. Without knowing that kazi hamuna, wananchi wanahitaji kazi. Kazi yao ni kuzungumzia, wanataka kusapoti William Ruto na mwananchi anataka kazi kwa ground. That is the reason as to why unaona wananchi wengi wanafika kwenye mikutano ya Sifuna bila kulipwa, lakini mikutano ya Linda Ground ya kina Oburu Odinga lazima walipane ndiposa wananchi wafike. Ladies and gentlemen, if Kisumu is going to turn out in large numbers on 31st May during the Linda Ground meeting, watasema kwamba they control Kisumu na watasema kwamba Sifuna does not own Kisumu with Babu Owino. But if this Linda Ground rally will be a flop, will backfire in Kisumu, automatically kuna viongozi ambao wataanza kuhama kutoka upande wa Oburu waanze kuingia upande wa Sifuna, na Sifuna na yeye on 31st atakuwa upande wa Homa Bay kuendeleza injili ya one term, kuendelea kuwaambia wananchi the reason as to why they are rejecting President Ruto's re-election. Angalia kama bajeti ya sasa hivi ni 4.8 trillion. Mama mboga wameongezewa ushuru, wauza mtumba wameongezewa ushuru, maji ya chupa yameongezewa ushuru. Sasa ambako nashangaa tuko Kenya gani? The common mwananchi serikali inamuandama, And that is the kind of government that Oburu, Gladys Wanga and his and their faction wanasapoti. Now, Sifuna anataka kuenda Homa Bay kuwaeleza ni kwa nini hataki ODM iweze kuunga serikali mkono. Hawajaweza kutimiza 10 point agenda. Wanaongeza bei za mafuta, gharama ya maisha imepanda, ushuru umeongezwa, and that is the kind of government Oburu Odinga and Gladys Wanga want us to support. Kipindi ambapo hatuoni kitu ambacho kinaendelea hapa nje. Bajeti kubwa inaundwa, hiyo bajeti inaenda kwa matumizi ya serikali na wala sio maendeleo kwa ground. Ladies and gentlemen, what is your take? The main aim of Linda Ground ya Oburu Odinga, Gladys Wanga kuandaa mkutano upande wa Kisumu, they want to counter Sifuna's previous rally ambayo ilikuwa successful, ambayo watu walijitokeza kuanzia Kondele wakaenda mpaka mahala ambapo walikuwa wanaandaa mkutano. I'm told na wao watazunguka Kisumu County. But now William Ruto is afraid of Team Linda Ground. Kwa nini? Team Linda Ground without using tokenism, wananchi hawatajitokeza. Wananchi wanapenda agenda, hawapendi waonge. That is what William Ruto is afraid of. Wananchi wanaweza wakalipwa alafu tena waimbe one term. Let me tell you, if this 31st Linda Ground of Oburu Odinga Gladys Wanga rally will backfire in Kisumu, that will be the end of Oburu Odinga, Gladys Wanga and their faction. While Sifuna influence will be growing in Luo Nyanza. I don't know what is your take. Advise Gladys Wanga and Oburu Odinga something on the comment section. See you in the next video. May God bless you. Asanteni sana.